Promover TV, a home of testimonies.
Maisha ambayo uliona watu wanakata tamaa, wanajikatia tamaa hata katika vitu ambao wanafanya, kwa sababu ya watu wamewasema, kwa sababu ya watu wamewasonga, kwa sababu ya watu wanaofuatilia. Lakini nataka nikuambie kwamba ipo tumaini katika Bwana. Biblia inasema kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Daudi. Kuna siku moja alikuwa amekaa mahali watu wamekaa familia fulani mahali pale, alafu maadui wakaja wakavamia ule mji, wakachukua vitu vyao kabla wao hawapo, wao hawakuwepo pale, wakawa wamefanya lile tukio, wakawa wamechukua mali zao, wamechukua watoto wao, wamechukua kila kitu, wameondoka. Lile tukio walilofanya lilisababisha Daudi achukiwe, maana ndiye alikuwa kiongozi. Alipokuwa kiongozi, wale watu walikasirika sana, maana watoto wao wameenda, wake zao wameenda, mali zao zimeenda, wakamchukia sana Daudi, wakaazimia ndani ya mioyo yao kwamba wampige Daudi mawe. Biblia inasema kwamba Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Ukisoma kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 30 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea mpaka 20, unaona pale Daudi anasema kwamba yeye akajitia nguvu katika Bwana. Leo watu hatujitii nguvu katika Bwana, tunakata tamaa kwa sababu tumekatishwa tamaa na watu, kwa sababu tumekatishwa tamaa na mambo ambayo tulikuwa tunafanya. Inayo habari njema kwako mpendwa, siku ya leo na wakati huu, mwamini Bwana kwa sababu yeye anaweza. Mwamini Bwana maana anaweza kaleta matukio mema juu ya maisha yako. Siku moja Bwana akawa ameenda kuwaokoa wana wa Israeli kutoka utumwani. Wakati wameanza safari, wakafika mahali ambako walikutana na bahari ya Shamu. Ile bahari ya Shamu, mpendwa, isingeweza kupitika. Kwa hiyo wana wa Israeli wakaona mwisho wa maisha yao, wakataka kukata tamaa. Namshukuru sana yule Daudi, yule Musa kwa sababu ya tabia aliyokuwa nayo kama kiongozi. Biblia inasema kwamba Musa hakukata tamaa, akawaaminisha wale watu, akawaambia wala msikate tamaa, wala msiogope, hao mnaoona maadui zako, maadui zenu hamtawaona tena. Hakuwa anajua kwamba Mungu atamfanyaje. Mungu alikuwa hajamwambia ni tukio gani linaloenda kufanyika, lakini alikuwa na ujasiri wa kuwa na imani katika Bwana kwamba bado Bwana anayo njia. Njia za Bwana haziwezi kuchunguzika. Ndio maana Mungu wetu hajawahi kuzimia, Mungu wetu hajawahi kushindwa. Ndio maana anasema kwamba hukujua wala hukusikia kwamba Bwana Mungu wetu hazimii wala hachoki. Isaya ile 40 mstari wake wa 28. Hayo ndio maneno ambayo Bwana anasema kwamba yeye akili zake haziwezi kuchunguzika. Manake kuna wakati unaweza kuwa unapita kwenye hali fulani ukasema mimi sasa sifai, kwa sababu nimetenda dhambi sana, kwa sababu naishi maisha maovu sana, mimi Mungu alishaniacha. Hata nikwambie, Mungu akikuacha huwezi kuishi. Kama unaona unaishi, ujue bado Mungu ana mpango na wewe. Kama unaishi, ujue kwamba bado rohoni mwako Baba anapenda uweze kugeuka na kuweza kumwamini, kama vile wana wa Israeli waliambia, msiogope hao maadui mnaowaona hamtawaona tena. Acha nikwambie habari iliyotokea pale. Musa aliingia kidogo na yeye chemba, akamwambia Bwana, nafanyeje hii nchi? Bwana akamwambia, na usinililie, una nini mkononi? Akasema ninayo fimbo. Akamwambia piga maji. Unajua, acha nikwambie, ukienda kwa sayansi ile ngoma hawezi kukuelewa, kwa sababu maji yetu kwa kupiga fimbo ya achie njia haiwezi kueleweka, lakini kwa Bwana ilieleweka. Yaani ina maana bahari ikaachia njia, wana wa Israeli wakapita, watu kama milioni 6 wakapita ndani ya maji. Sio mchezo, kwa sababu Mungu ana mpango na watu wake, ana mpango na wewe, ana mpango na maisha yako. Hapendi uangamie, anapenda akupe matokeo. Kwa hiyo siku ya leo na wakati wapo ndani ya kanisa, sio wakati wa kukata tamaa, kwa sababu kuna watu wanakata tamaa wakiona wanapita ndani ya maji kama haya, wanaanza kupiga mahesabu ya kujiachia. Acha nikwambie, hujui unakoenda, afadhali kule unakokaa, maana unaona nyumba, unaona majengo, unaona barabara, unaona mtu.
Nataka niende huko juu, kule ambako unatamani uende huko juu. Ndio maana naambia kwamba ukikata roho ni hukumu. Sasa wewe unataka kujikatisha tamaa, na ukikata tamaa ukasema acha nijitoe, unajitoa, unakula hasara wewe, wala sio mtu unamtia hasara. Kwa hiyo ndani ya moyo wako mpendo, lazima ujue kwamba Mungu ni Mungu wa upendo. Mungu wala hakai kwenye hata dini zetu, Mungu anakaa kwenye wokovu wake. Na ndio maana napenda moyo wako uweze kumweka. Ukiweka neno lake ndani ya moyo wako utakuwa salama, na Bwana atatenda mema juu ya maisha yako, akiwa na mpango wa ushindi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Piga Yesu makofi kama unanielewa vizuri mahali pale ulipo. Mungu anatupenda, Mungu anatuwazia mema, Mungu anatamani maisha yetu yakaweze kuwa na matokeo. Kwa hiyo mahali pale ulipo, mimi natamani sana maisha ulionayo usiyakatie tamaa. Huo ndio mpango wa Mungu. Unajua Mungu anatuma mtu ili aseme na watu, na kwa bahati nzuri humu ndani tuna maushuhuda mengi sana. Kuna jamaa mmoja amepita hapa, acha nimalizie ushuhuda huu niombe na wewe. Yaani ukimwona ni jamaa amekaa vizuri sana. Jamaa yaani yuko vizuri sana. Lakini ndani yake alikuwa na shida kubwa sana. Yule jamaa baada ya kusikiliza neno la Bwana, bado watu wameshuka wote, alishuka wa mwisho. Akaniambia, mtumishi, mimi naomba namba. Nikampa. Sikujua kwamba ana nini. Lakini baada ya kukaa kama mwezi mmoja, jamaa akanipigia simu. Nataka nikwambie alichoniambia sio kwamba ni cha kuanza kuchekea. Alinipigia simu akaniambia, mtumishi, naomba uniombee nife. Hapa nilipo mimi nipo gesi, nimetoka nyumbani, nimechukua chumba na nimeshanunua dawa ninalo na nimeshatenga tayari. Naomba useme neno moja tu mimi nimalize hapa. Naomba tu nimewaza tu nikaona nikupigie simu ili niombee. Nikamwambia sawa, nimeona unahitaji maombi, lakini unajua mahali unapoenda. Yaani kwanza uniambie, unajua unapotaka kwenda? Akaniambia mimi sitaki kujua, mimi nataka nipumzike, nimeshachoka. Ndio bwana nikaanza kuongea naye, nikamuuliza kuna nini? Akaniambia mimi kwa kisomo mimi ni mwalimu. Hiyo kazi ya mwalimu niliacha mwenyewe. Yaani sijui ni nini kilinisukuma nikasikia niache, nikaacha. Wakanifuata, wakanifuatilia, nikakataa mpaka jina langu likaondolewa. Nikaenda nikaanza biashara Dar es Salaam, nimefungua maduka mawili. Roho inaniambia nitoke. Na nimeondoka, nimeachia wafanyakazi, mimi naenda nyumbani kwetu ni huku Nyeunge huko. Nikawa nimekuja, nipo nyumbani. Nimeona nije nifie hapa, nisifie Dar es Salaam na wamelimisha hela. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia akilala ndani anaamka yuko chooni. Akilala ndani anaamka yuko amelala nje. Watu wanamwambia mbona umelala nje? Anashangaa kilichomleta nje ni nini? Kuna watu wana mateso, na hayo mateso yanaweza kusababisha mtu akakata tamaa. Na unapokata tamaa ujue kwamba unayaharibu maisha yako, wala sio maisha ya mtu mwingine, unaharibu maisha yako. Kwa hiyo yule jamaa nikamwambia, nikamweleza kwamba hicho ulichoweka mbele yako wala sio salama kwenye maisha yako. Ni shetani amekukatisha tamaa ili umalize vibaya, sio mpango wa Mungu. Kwa hiyo jamaa akachukua ile dawa, nikamwambia toka nje nalo, akaenda, nikasikia anaongea na yule mhudumu, anamfungulia, anaenda nje, analitupa, alafu namwambia kwamba sasa nataka tuombe na wewe, rudi ndani. Akarudi ndani, tukaomba. Tulipoomba tukamaliza, kesho yake nikamwambia nenda ibada mahali hapo, nikamwelekeza wewe nenda kwenye kanisa hapo ambao utakuta, nenda humo, kwa sababu pale kanisani hautakosa neno. Kuna mambo ambayo ni ya faraja. Kwa hiyo mpaka sasa hivi jamaa alikuja, tukaomba, tukafanya yote, alisharudi, yupo kazini anaendelea. Kwa nini? Maana yake Mungu ana mpango juu ya maisha yako, hapendi ufe kabla haujatengeneza maisha yako, wala hajafika wakati wa kukuondoa, kwa sababu kuna saa yako ya kuondoka. Kwa hiyo wewe usiwe na haraka. Mungu akubariki sana, Mungu akutende mema. Naomba niombe na wewe pale ulipo, ndani ya moyo wako nataka niachilie amani. Naomba inamishe kichwa chako tuweze kumshukuru Bwana hata kwa ajili ya safari. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru sana kwa ajili ya neema yako njema ambayo umeona vyema kutupa ndani ya chombo hichi. Umesema nasi neno lako Jehova kwa habari ya kuto kukata tamaa. Kwa kweli Mungu wetu, wewe ndio tumaini la watu wako. Na hata sasa Baba yetu umelituma neno hili ili kaponye kila yeyote aliyekuwa amechukua hatua ya kukata tamaa. Yamkini ni kwenye kazi yake anayofanya, Alikuwa ameanza kuacha, alikuwa amewaza kuweza kuiacha. Baba, asante kwa sababu sasa umeponya moyo wake na maisha yake. Yamkini alikuwa amekata tamaa hata juu ya ndoa yake. Baba, ni saa yako tena kuweza kutengeneza maisha yake hata na njia yake. Asante kwa uaminifu wako na uwezo wako, kwa kuwa unaenda kutenda. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Mtu mmoja sema amen. Bwana awabariki. Bwana watende mema. Mimi niwatakie safari njema. Hapo ndipo tunaishia kwa siku ya leo kwa neno la Bwana kwa dakika hizi chache. Kwa majina naitwa Samuel, ni mtumishi wa Bwana, niko ndani ya chombo hichi ikiwa nahubiri habari njema na kuombea safari zetu. Sisi tuwatakie safari njema. Bwana watangulie, malaika atangulie vyombo, mkawe salama ndani ya hivyo vyombo katika jina la Yesu, amen. Lakini kabla sijaondoka mahali hapa, yamkini uko pale umebarikiwa, unayo sadaka yako, unaona vyema tunaweza kuhubiri na wewe. Unaweza kusema leo mtumishi, nanunua betri za kuhubiria hiyo mic. Kwa hiyo ni vyema sana kama uko pale tunaweza kuhubiri na wewe. Sadaka huwa ni sehemu ya hiari na ya upendo toka moyoni mwako. Kwa hiyo karibu sana kama uko pale, unaweza kunyosha mkono wako, tunaweza kuhubiri na wewe. Baba Mungu, nakushukuru sana kwa ajili ya sadaka. Naomba ukaibariki, bariki kila mmoja Baba uliyesema na moyo wake, anaponyosha mkono wake kuitoa sadaka yake ikawe ya baraka katika jina la Yesu, amen. Karibu sana kama uko pale unaweza kunyosha mkono.
Mwambie ataje namba kwenye hiyo saxophone. Taja namba yake ya simu kwenye
Earphone ya TV hapo, charger flash mengine hapo. Cover za simu, glass protector. Power glass protector, cover za simu. Earphone ya TV hapo.
Jamani, nimesikia kwamba kuna watu wanahitaji namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu ni 0782 42 79 13. 0782 42 79 13. Samuel, Bwana akubariki.
Promover TV, a home of testimonies.